Akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Ida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa.
Rigathi Gachagua has called off President William Samoei Ruto for spreading rumors that the United Opposition five leaders sat down in a hotel to divide this country into shares that everybody will be given in the United Opposition Front. Now, in case you're wondering what I'm talking about, here's a glimpse of what President William Samoei Ruto said back then.
Ati sasa kuna wanaume tano ati wameketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe chukua 10%. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, my friends, serikali ya Kenya si yenu. Serikali ya Kenya ni ya wananchi hawa wote. Doesn't belong to two, three people. Ama namna gani? Wacheni kiburi na madharau. Serikali ya Kenya ni ya wananchi wote wa Kenya. Hamwezi kuketi chini kwa mkahawa ati mnagawa serikali ya Kenya ati 50%, sijui 20%, sijui ngapi. Ama namna gani jameni?
Well, Rigathi Gachagua didn't take this lightly, and in the burial of the late widow of later JM Kariuki in Nakuru, this is the response that Gachagua gave to Ruto.
Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Ida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Sasa wewe Bwana Kithinji, katibu aretwo atia ateu? Wewe Bwana Kithinji, listen here. Wewe una habari? Hao wanaume watano wanakutana na mama moja, hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane, kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua, wale wengine umesema wapigwe risasi mguu. Masomo ililetwa na Kibaki umeharibu, matibabu ililetwa na Uhuru umeharibu, biashara imekwama, mashamba ya watu maskini umechukua. Wakenya wanatuambia tukusafirishe uende nyumbani. Kwa hivyo ukiona hiyo wanaume tano na mama moja wakikutana, wanatafuta mtu mmoja ya kupeleka wewe nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye.
Gachagua didn't shun from reminding William Samoei Ruto that the United Opposition Front is a force that maybe he can't reckon with. For reasons, he saw the kind of welcome that Kalonzo Musyoka was accorded and the sentiments made by Ruth Odinga, Mama Ida Odinga, and also James Orengo, the governor for Siaya County, insinuating to endorse Kalonzo Musyoka, which by then Orengo was saying, if any man thinks he was more than a friend to the already laid to rest former Prime Minister Raila Amolo Odinga than Kalonzo, let that person come. Because he said this man sacrificed his career for 15 years. That is the three times that lately Raila Amolo Odinga tried to vie for presidency. Even when it meant Kalonzo was to get nothing, he still supported Raila Amolo Odinga. Well, this was taken in the negative manner with those supporting this regime. And with that, Kalonzo Musyoka now told President William Samoei Ruto, well, you say that you're going to shoot our youth in the leg. You said you're going to shoot demonstrators in the leg. And by the way, Ruto confirmed this in Al Jazeera English, where he was asked if he regrets those sentiments, and he said he doesn't regret, and the police know better what to do. Therefore, Kalonzo says that we are going to shoot you, but not literally. We are going to shoot you in the ballot. This is a glimpse of a clip that Kalonzo Musyoka was addressing to President William Samoei Ruto.
Hata yeye kwa sababu alimtoa Riggy G na akasema watoto wapigwe Risasi kwa miguu. Huyo ni rais sampuli gani huyo? Kwa hivyo leo wangapi wako tayari na wao kupiga Ruto risasi? Wangapi? Ala, kumbe nyinyi ni hatari namna hii. Nataka nione tena wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi. Lakini risasi yetu ni tofauti. Yeye anasema vijana wapigwe miguu. Sisi tunataka kumpiga risasi kwa sanduku la kura. Hiyo ndio ile risasi kali kushinda hii ya kusema watu wapigwe miguu. Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani round moja, one touch?
Nonetheless, on their way back to Nairobi after the burial of the late widow of late J.M. Kariuki in Gilgil, Gachagua did not hesitate to thank the residents by saying they did throw away the goons who are sent to disrupt the meetings of his team those days when he was back in the US. You remember the altercation that happened in Nakuru. He alleges that it is Susan Kihika, the governor of Nakuru County, who organized that.
Mimi nimefika hapa Gilgil, nilituma Senator Methu hapa, huyu governor Kihika akatuma wakora akampiga mawe, si ndio? Leo walikuwa wametuma wahuni hapa waharibu mkutano ya Riggy G, mkawafukuza. Nataka niseme asante vijana, vijana nataka niseme asante.
Well, there's a script here that you really need to take a hit over. Now, I've always been telling you in politics, whatever you've already been told, don't take so much keen interest on it. Always focus on the untold. Like whatever happened in Tanzania is yet to be implemented in Uganda and also to be implemented in Kenya. What do I mean? Through hook and crook, President William Samoei Ruto will try to ensure that he secures his second term. It doesn't matter whether you vote for him or not. And whatever it was in Tanzania was just but a taster. They want to see what is the reaction of the international community. What are the repercussions? To what extent can they go? After all, what will be the implications? And if they found out that there is nothing, then there is nothing that will stop these incumbent dictators from melting violence against the citizens. That one I'm saying without no fear or favor of contradiction. Because you have seen how they were very quick in congratulating Mama Samia upon his supposedly 98% win, which was so rhetoric. Anyway, what's your take in this? What's your thought in this? Give me your take in the comment section. As for me, I'll tell you that the incumbent, which is President William Samoei Ruto, will leave no stone unturned to make sure that by hook or crook, he retains that seat. So unless we come out in large numbers, the Gen Zs, the millennials, let us stop voter apathy. Kindly go take you up your IDs, register as voters. This is a clarion call because otherwise, those who were martyred, those who died during the Gen Z uprising will mean nothing. All that blood that was spilled from our heroes, it will mean nothing. Therefore, let us make sure that we are taking up votes to make sure we elect intelligent and integrity-based leaders who are competent and are thinking about the welfare of the common mwananchi. Now, if you're watching from our YouTube channel and you love content of this nature, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.